Heri ya mwaka mpya 2024 mwana SnS popote pale ulipo. Kama umeuona basi ni jambo la heri na la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Karibu sana katika Real News. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka unafahamu mbwembwe na talents alizonazo rapper Marekani Snoop Dogg. Ameonekana katika sehemu tofauti tofauti, kwenye mieleka yumo, kwenye upishi yumo, kwenye radio yumo, kwenye matangazo ya TV yumo. Sasa hii hapa ni kubwa zaidi katika michuano ya Olympic mwaka 2024 kule Paris, Ufaransa. Snoop Dogg atakuwa mmoja wa watangazaji watakaokuwa wakitoa ripoti za mara kwa mara kupitia kipindi cha Olympic cha kituo cha runinga cha NBC. Kipindi hicho cha Prime Time kitaanza kuruka kuanzia Julai 26 mwaka huu. Snoop Dogg anatarajiwa kuonesha upekee wake kwa kutangaza kile kitakachokuwa kikiendelea kwenye michuano hiyo. Nimekuwa nikitazama Olympics na ninafurahi kuona wanariadha mahiri wakileta ujuzi wao Paris. Ni sherehe ya ujuzi, kujitoa na kusaka makubwa, amesema Snoop kwenye maelezo yake. Tunaenda kuwa na mashindano ya kuvutia na of course nitakuwa naleta ule mtindo wa Snoop katika mchanganyiko. Inaenda kuwa Olympics kubwa kuwahi kutokea, endelea kuwa hapo, ameongeza. Hii si mara ya kwanza kwa Snoop kutangaza michuano ya Olympic. Mwaka 2021 aliungana na mchekeshaji Kevin Hart kutangaza michuano ya Tokyo kupitia Peacock na kupata watazamaji wengi. Mtayarishaji mkuu na rais wa NBC Olympics Production Molly Solomon amesema matangazo hayo yalipata mamilioni ya views. Performance hiyo pekee imempa Snoop kazi kama mwakilishi wetu maalumu Paris. Hatujui nini kitatokea kila siku, lakini tunajua kuwa ataongeza mtazamo wake wa kipekee kwenye show yetu mpya ya prime time ya Olympic, amesema. Kuonesha kuwa Snoop hii kazi anaiweza, Jumapili ya jana NBC wameonesha video promotion wakati wa show ya Sunday Night Football ambayo inamuonesha rapa huyo akichat na wanariadha wa Team USA akiwemo Suni Lee, A'ja Wilson, Jagger Eaton pamoja na wachezaji wa beach volleyball Kelly Cheng na Sarah Hughes kuhusu ndoto zao za Olympic.
Jingle bells, jingle bells. Oh, it's Happy New Year. Today, I'm here with Team USA, hanging out with Olympic skateboarder, Jagger Eaton. What's up, Jag?
What's going on?
Explain this to me, what we seeing, what we watching.
So right here, you're seeing up the middle of a backside 540.
540. Now, I would get a tattoo of that if I was you.
No, I'm definitely not getting that tattooed.
What are you waiting on? Ladies, ladies of the world. Ladies, I need 100 ladies to get this tattooed on your right arm. This is Asia in action, photo one. See what that is? That's an old school finger roll.
I actually smoked this layup.
You missed that?
100%. At least we won.
Gold, right?
That's it. Yeah, of course.
Gold is the goal.
That.
Oh, wow. What is this move called?
That's an aerial, a cartwheel without your hands.
On that little bitty piece of wood right there?
Yes.
That's what it sounds like, right? Can you explain to me what this is? What is that? What is that?
That is an epic celebration. What are you loving about this?
Let it go. Just let it go. L-I-G. I want to see this moment again in Paris.
You're going to be celebrating with us in Paris.
Yeah, do it.
Pinky swears? Bang, bang, pinky gang. We in here. I will see y'all in Paris. Bonjour! Oui, oui. What do oui, oui mean?
Yes, yes.
Oui, oui.
Kampuni mama ya Comcast inayomiliki NBC imeingia makubaliano ya kutoa karibu dola za Kimarekani bilioni 7.75 kununua haki ya kutangaza michuano ya Olympic kwa Marekani kati ya mwaka 2021 hadi mwaka 2032. Kikweli mimi niko very excited nikisubiria kuona kile Uncle Snoop atakachokionyesha kwenye matangazo hayo ya NBC. Na kama ambavyo umeona hiyo promo, umeona jinsi ambavyo alivyo comfortable katika kuongea, kutangaza na vile vile kuchat na hawa wachezaji, hawa wanariadha. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba NBC wameona kwamba Uncle anaweza kufanya makubwa na kuleta watazamaji wengi katika hiyo prime time program ya Olympic. Na tunapozungumzia prime time, maana yake ni kwamba ni ule muda ambao ni ghali zaidi, muda ambao watu wengi wanatazama. Kwa mfano, saa 2 usiku huwa ni prime time, pale ambapo kwenye TV ni prime time, watu wengi wako nyumbani wanatazama taarifa za habari kwenye TV. Kwa asubuhi breakfast shows huwa ndo prime time. Kwa hiyo unaposikia neno prime time, fahamu kwamba ndo muda ambao unaouza zaidi na wenye matangazo wanaolipa zaidi, na matangazo mengi ama makampuni mengi yanataka yatangaze katika huo muda ama hiyo slot. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinamaanisha ukisema prime time. Asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala. Hii hapa ilikuwa ni Real News. Tukutane katika nyingine tena hapa hapa.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe.
Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.